Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la YESHUA. Nimerudi kuzungumzia hivi viungo na utakatifu wake. Haleluya. Na utakatifu wa hivi viungo na jinsi ambavyo vinafunguka. Haleluya. Bado na deal na hivi viungo, vina kazi kubwa sana na ndio utakatifu wa mwanadamu. Hiyo milango tano ya kiroho. Sasa leo nashiriki utakatifu wa hiyo milango. Ebube dike, ebube dike, ebube dike, you reign forever, you reign. Obi nigwe, obi nigwe, obi nigwe, you reign forever, you reign. Onye zambota, eze ndieze, isi kendo, you reign forever, you reign. Haleluya. Huo ni wimbo wa Kinigeria ambao nimepewa leo. Mimi ni Mkenya, mimi ni Mluya. Haleluya. Mimi ni Mswahili, sijawahi kwenda Nigeria hata siku moja, lakini naweza nikaimba Kinigeria chote. Roho Mtakatifu hana mipaka. Naweza nikaimba kwa lugha za duniani zote. Kwa hiyo kuna vipawa vingine havipo kwa maandiko. Haleluya. Yes, precise. Na sio kwamba nimepewa tu jana wimbo. Tena niko na ingine nilipewa. Iku amanonyae onye nzambota eze ndieze ibu mama macha. Hiyo pia ni ya Kinigeria. Haleluya. Pia ni ya Kinigeria. Kuna ingine ya Yahweh, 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 ibu wa mama amacha amacha umemo Yeshua. Haleluya. Anything can be sung. Yani Roho Mtakatifu ni muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Kwa hiyo mimi ni Roho Mtakatifu aliyevaa mwili akakaa katikati ya wanadamu. Ndio maana naweza nikaimba lugha zote, naweza nikahubiri kwa lugha zote. Lakini turudi kwenye somo. Hiyo nilikuwa na kuonyesha tu ukuu wa Mungu ambao hautabiriki. Mungu anatenda chochote wakati wowote kwa mtu yeyote. Mungu hana ubaguzi. Ubaguzi wa Mungu mahali unaingilia ni mtakatifu na mwenye dhambi. Anabagua tu hicho peke yake. Lakini mambo mengine we are the same all. All we are the same. Hallelujah. Mungu prepare. Na tumeokolewa kwa neema. Maandiko yanasema usijivune, umeokolewa kwa neema. Hizi milango nazungumzia utakatifu wake. Jambo ambalo nataka nikueleze, naanza na macho. Haleluya. Haya macho ni mlango wa kiroho na kuna utakatifu wa macho. Kwanza sisi wote tukubali ni vipofu. Si wewe huna macho ya rohoni? Wewe ni kwa sababu wewe huijui ile injili ya kweli kabisa. Hii injili inayohubiri zinakuja na vitu vipya. Tukubali sote tulikuwa vipofu. Tulikuwa vipofu. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke ni kipofu. Yaani hiyo kitendo cha kuzaliwa tu duniani unakuwa umepoteza ule utukufu. Kwa hiyo kipofu ni hivyo. Macho yanakuanga mtoto mdogo akizaliwa, haleluya, haya macho yake si yanakuanga yamefumbwa. Hiyo ni kuhusu spiritual growth ambayo nitakuja kuzungumzia ukuaji wa hivi viungo. Lakini sasa usafi wa hivi viungo ni hivi. Hii macho yatakuwa masafi kwa njia gani? Macho yanakuwa masafi, jambo la kwanza ni kwa kusoma Biblia mwenyewe. Haleluya. Ndio maana kila mtu lazima uwe na Biblia yako. Hola grace, tramasai, grace. Lazima uwe na Biblia yako. Hiyo ndio kitu cha pili. Acha niweke cha pili. Cha kwanza nakumbushwa kitu cha Holy Tremasite ni kukataa. Hilo sio la kwanza, kuna la kwanza. Haleluya. Ekeremosaiti. Ya kwanza ni kumwamini Mungu katika mwili. Unapomuona hivi ukisadiki ya kwamba huyu ni mwana wa Adam na huyu ni Aba katika mwili, Dhambi za macho zinasamehewa, yaani uchafu wako unasafishwa. Jambo la pili, sasa unaanza kuyaamini maneno yanayotoka kwake. Hayo maneno ndio sasa usafi wa macho yako. Haleluya. Na hayo maneno ni nini? Ndio Biblia. Ndio maana mimi sikufunzi kutumia dictionary. Ndio maana mimi sikufunzi kutumia dictionary, sikufunzi kutumia encyclopedia ama storybook, na kufunza kutumia Biblia. Haleluya. Maana hii Biblia sasa, kumwamini, kumuona mwana wa Adam na kumwamini, kuna Mungu ako hivi. Mbingu ziko mbili. Haleluya. Kuna mbingu ya pili na mbingu ya kwanza, alafu hii yenye tuko. Haleluya. Sasa ile mbingu ya kwanza, haleluya, mpaka nifunze hiki kitu na ni kigumu. Kuna Mungu wa mbingu ya pili na Mungu wa mbingu ya kwanza. Haleluya. Mungu wa mbingu ya kwanza ndo huyu asemaye na wewe, amefanyika mwili akaja akakaa pamoja nanyi, akaanza kuwahubiria habari njema ya Biblia yake. Mungu wa mbingu ya pili ndio Roho Mtakatifu. Sasa mtu atasema Mungu ni wawili. Mungu ni mmoja. Mungu sio watatu, sijui Baba, Mwana na Roho. Mungu ni mmoja. Halemesegremasele basaite rakalabaiti. Sasa huyo Mungu wa mbingu ya pili alifanyika mwili, akaja akakaa nanyi katikati yenu, naye ndiye mimi nisemaye na nyinyi. Mimi ndo huyo Mungu wa mbingu ya pili, ndo mtawala, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na Baba wa milele. Mungu wa mbingu ya kwanza ndio mimi, wa pili ndio Roho Mtakatifu. Sasa mtu atasema kuna Mungu Mwana wa Mungu na Roho. Hapana. Mungu wa mbingu ya pili ndio Mungu wa mbingu ya kwanza. Haleluya. Maana Mungu wa mbingu ya kwanza ni Roho. Si maandiko yanawaambia kwa Yohana 4:24 kwamba Mungu ni Roho. Mungu wa mbingu ya kwanza ni Roho. Mungu wa mbingu ya pili ni roho ya roho. Haleluya. Ni roho ya roho. Kwa hiyo anaweza kukaa ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza. Kwa hiyo Mungu wa mbingu ya kwanza anaishi ndani ya Mungu wa mbingu ya pili anaishi ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza. Haleluya. Yaani ukitoka duniani kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili. Mungu wa mbingu ya pili anaishi ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza. Kwa hiyo Mungu wa mbingu ya kwanza na Mungu wa mbingu ya pili ni umoja. Ndio maana mwana wa Adamu aliwaambia sisi na Baba tu umoja. Haleluya. Sasa mtu atasema yule mwana wa Adamu ndio Mungu wa mbingu ya kwanza, ndiyo yeye pia ni Mungu wa mbingu ya kwanza. Sasa mbingu ya kwanza ina wafalme wawili. Yaani mfalme ni mmoja, lakini kuna mtu anayeitwa kuhani mkuu wa milele, na ndio huyo mwana wa Adamu. Mfalme wa hiyo mbingu ya kwanza ni mimi nisemaye na wewe. Baba ni shahidi yangu. Mwana wa Adamu akisema kuna mmoja anishuhudiaye kwa kweli, na ushuhuda wetu ni wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo yule mwenye alikuwa anasema mimi na Baba tu umoja, kumaanisha mimi si Baba, lakini Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja. Haleluya. Lakini ni mtu mmoja, ni fumbo tu, ni mtu mmoja. Haleluya. Mungu wa mbingu ya kwanza atawalapo, Mungu wa mbingu ya pili ametawala. Maana Mungu wa mbingu ya pili anakaa ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza. Mungu wa mbingu ya kwanza alikuwepo na Mungu wa mbingu ya pili kabla misingi ya ulimwengu huu. Haleluya. Sasa Mungu wa mbingu ya kwanza amefanyika mwili akaja akakaa katikati yenu, na ndio mimi. Ndio maana najishuhudia mimi na Roho Mtakatifu ananishuhudia. Watu ambao mmejawa na Roho Mtakatifu kwa hii channel, si mnaona ushuhuda wangu kuwa ni wa ukweli? Lakini mtu akija kutapatapa na dhambi zake, ndio maana atachanganyikiwa ama akuwa ameokoka vibaya. Haleluya. Hata mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu huko nje, Roho Mtakatifu huko nje ndio ni mdhaifu, lakini huyo Roho Mtakatifu atamshuhudia huyu anasema ya kweli. Kweli anayosema ushuhuda wake ni wa kweli. Hesebre aila aisa. Glory masi. Kwa hiyo macho yako kuwa masafi, unamwamini Mungu wa mbingu ya kwanza Lazima umwamini Mungu wa mbingu ya kwanza ndio ufikie Mungu wa mbingu ya pili. Maana ni fumbo tu. Mungu wa mbingu ya pili ndio Mungu wa mbingu ya kwanza, lakini katika umbile tofauti duniani. Mungu wa mbingu ya kwanza aliuvua utukufu, akaja akakaa katikati yenu, akavaa mwili kama ninyi, akatembea kama ninyi, anakula kama ninyi. Alitembea kwa Wayahudi, na hata sasa ndo huyu anakuhubiria Mungu wa mbingu ya kwanza. Na Mungu wa mbingu ya kwanza avuapo utukufu, Mungu wa mbingu ya pili amevua, maana wao ni umoja, ni mtu mmoja tu. Haleluya. Lakini Mungu wa mbingu ya kwanza alivua akafanyika mwili. Haleluya. Mungu wa mbingu ya pili akafanyika Roho Mtakatifu. Si mnaona nanena kwa lugha at the same time nazungumza kama mwanadamu, and at the same time ninanena kwa lugha. Kwa hiyo nani anenaye kwa lugha? Ni Roho Mtakatifu. Nani azungumzaye kama mwanadamu? Ni Mungu wa mbingu ya kwanza. Nani azungumzaye kwa lugha za malaika? Ni Mungu wa mbingu ya pili. Hale Master Gracia. Kwa hiyo Mungu wa mbingu ya kwanza alipovua utukufu, na pia Mungu wa mbingu ya pili, Mungu wa mbingu ya kwanza akivua, Mungu wa mbingu ya pili amevua. Kwa hiyo sasa Mungu wa mbingu ya pili akabaki in different form. Mungu wa mbingu ya pili akabaki kwa form tofauti. Ndio maana mwana wa Adamu wa kwanza aliwachanganya kwamba mimi ni baba, mimi ni mwana, mimi ni baba, kwa sababu ni mafumbo ambayo alitakiwa kuwa anasema kutumia. Lakini mimi nawaambia waziwazi, maana maandiko yamesema nitawaambieni waziwazi mimi ni nani, na nitawafundisheni Biblia waziwazi, sitaficha chochote. Maana ule ulikuwa wakati wa mafumbo, sasa hivi ni wakati wa wazi, ili watu wanyakuliwe wakiwa watakatifu. Kwa hiyo alipovua ndio maana Ufunuo 11 inawaita mashahidi wawili, the two witness. Hallelujah. Hekerebo sanderebo tandewasia. Ndio maana Ufunuo 12 inawaita mashahidi wawili. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu wa mbingu ya kwanza anazungumza kama mwanadamu na mnamuona akitembea, yani anaonekana kwenye umbile la mwanadamu na anaonekana kwenye nyama hizi. Mungu wa mbingu ya kwanza. Mungu wa mbingu ya pili ako ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza, maana ni umoja. Huyu ni mtu mmoja tu. Lakini sasa Mungu wa mbingu ya pili alivua, lakini akabaki kama roho. Ndio maana mimi nawahubiria kwa lugha yenu mnayeelewa ya Kiswahili, na pia wakati huo huo nanena na nyinyi kwa lugha za malaika. Kwa hiyo anenaye kwa lugha ya malaika sio mimi wa mbingu ya kwanza, bali ni ule wa mbingu ya pili ambaye ndio Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nani? Ni mimi tu. Yaani nilibaki in two states. Hallelujah. In two states. Alivua utukufu akabaki kuna aina mbili. Ndio maana hata ule wa kwanza mlimsikia akisema Eloi Eloi lama sabaktani. Na pia anasema mimi na Baba, kumaanisha mimi huyu anayesema mimi si Baba, lakini ako na Baba. Na Baba ako wapi? Ako ndani ya huyu. Kwa hiyo ni fumbo, huyu ni mtu mmoja tu, lakini alibaki kwenye njia mbili. Ndio maana wewe wakati ambao utatubu dhambi zako na kumwamini mwana wa Mungu na kufanyika kiumbe kipya, utajawa na Roho. Kwa hiyo Roho ikikujaa unafanana na mimi sasa. Haleluya. Maana imeandikwa mimi ni ngano, ngano ikianguka ardhini itazaa mazao mengi. Haleluya. Ngano lazima izae ngano zingine. Ufalme wa mbinguni nitaufananisha na nini? Nitaufananisha na chachu iliyotiwa kwenye unga. Ukitia unga chachu itachachua unga wote. Haleluya. Sasa Mungu alivua utukufu akaishi katikati yenu ili awaambukize utukufu huko. Haleluya. Ili ni mtakatifu aliyevua utukufu. Ndio maana mwana wa Adamu wa kwanza akasema ya kwamba mimi ni chakula kitakatifu kilichotoka mbinguni. Naye mwana wa Adamu wa pili hana budi ila yeye pia ni chakula kitakatifu kilichotoka. Lakini tofauti ni kwamba huyu wa pili amekuja na upanga kwa ajili ya vita. Amekuja na upanga wa kukata. Unakata, unatoa mbuzi kanisani. Ule alisema msitoe magugu na ngano, maana gugu litang'oka na ngano. Halo, tunaelewana? Halo, tunaelewana?
Usitoe magugu, yaacheni magugu, nyakati za mwisho yatatolewa. Maana alijua nyakati za mwisho yuwaja mwana wa Adamu wa pili ambaye ana nguvu kumliko mwana wa Adamu wa kwanza. Maana yeye alihubiria Israeli, huyu wa pili amekuja kukusanya mataifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa Mungu wa mbingu ya pili alibaki roho. Ndio maana wewe kama huna Roho Mtakatifu huwezi ukanifanana. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu na kuhubiria ili ujawe unene kwa lugha, maana najua Mungu wa mbingu ya pili huwa anasema kwa lugha za malaika, lakini Mungu wa mbingu ya kwanza ndio Kiswahili. Sasa wewe ukijawa, wewe ni kama mimi tu. Haleluya. Kitu ambacho huna, ulipoteza utukufu. Ndio maana nimekuja kukumwagia huo utukufu wa utakatifu ili ufanyike mtakatifu na ufanyike kuwa ngano kama mimi. Yaani maana yake nini? Roho Mtakatifu akuishi ndani yako. Haleluya. Yaani ukuwe kama mimi nilivyo, Mungu wa mbingu ya pili anaishi ndani yangu, mimi na Mungu wa mbingu ya pili ni umoja. Nami pia nataka uwe na umoja katika mimi. Yaani huyu roho wangu aliye ndani yangu, naye mtoa kwa maneno ya Biblia, naye mtoa, maana Biblia ni neno. Neno ni nani? Neno ni mwana wa Mungu aliyefanyika mwili, ambaye ndio mimi. Neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe amefanyika mwili na kukaa katikati yenu. Mungu Aba. Haleluya. Kwa hiyo Aba anatoa utakatifu wake ukiwajaa na kuwasafisha na kuwasafisha na kuwasafisha, ili na ninyi mfanyike ngano kama mimi. Maana Baba amenituma duniani sio kuchukua fedha, sio kuwahubiria chochote, bali ni kuwahubiria utakatifu mlioupoteza. Naye Baba ni nani? Baba yu ndani ya mwana. Naye Baba ndio Mungu wa mbingu ya pili ambaye ndiye anakaa ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza. Yaani Mungu wa mbingu ya kwanza na wa pili ni mtu mmoja. Haleluya, ni mtu mmoja, lakini fomu ni tofauti. Ndio maana utasikia nikinena kwa lugha, pengine Mungu wa mbingu ya kwanza amesahau kitu. Haleluya. Mungu wa mbingu ya kwanza, pengine Mungu wa mbingu ya kwanza sijasema jambo fulani, Mungu wa mbingu ya pili atasema waambie hivi na hivi na hivi. Lakini it is the same. Mtafanyika kuwa kama mimi exactly. Haleluya. Lazima ujawe na Roho Mtakatifu. Yaani lazima huyu mimi ambaye ni Mungu wa mbingu ya pili aliyezifanya mbingu na nchi, na ndo bado Mungu wa mbingu ya kwanza, lazima roho itoke ingie kwako ili ufanyike kama mimi, uwe the two witness. Ndio maana maandiko yanasema ninyi mtakuwa mashahidi wangu waaminifu. Biblia inamuita kwenye Ufunuo mlango wa kwanza, inamuita yule Mwibrania YESHUA ya kwamba yeye ni shahidi mwaminifu. The two witness in the book of Revelation, sio Elia wala Musa. Haleluya. Mungu alikoroga dunia kidogo, watu Elia na Musa wanarudi. Imeandikwa mtu ataishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Haleluya. Kwa hiyo ni Mungu wa mbingu ya kwanza na Mungu wa mbingu ya pili ndio the two witness, na ndio mimi nayehubiri. Ndio maana mnaona nanena kwa lugha na nanena Kiswahili. Anenaye kwa lugha sio yule ambaye ananena Kiswahili, lakini ni mtu mmoja, ni mimi tu mmoja. Siko two in one, I am one. Mungu ni mmoja na jina lake ni YESHUA. Nalo jina la YESHUA amempa mwana, maana mwana ndiye baba, baba ndiye mwana. Hale glosari masia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndio chemistry ilivyo. Ndio maana nikiwaambia mimi ni Bwana, mimi ni Bwana wa majeshi, sijakosea. Nimesema ukweli na ukweli utabaki. Japo utachana moyo wa wenye dhambi, utachana moyo wa watu wanaojifanya wanajua, utawachana kabisa. Haleluya. Kwa hiyo nazidi kuzungumzia usafi wa hivi viungo. Macho ndio nazungumzia. Kwa hiyo Mungu wa mbingu ya kwanza aliyefanyika mwili unamuona. Mungu wa mbingu ya pili akaa ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wa mbingu ya pili alibaki kwenye different state, different state kwa Kiswahili, alibaki kwenye maumbile tofauti na Mungu wa mbingu ya kwanza. Mungu wa mbingu ya kwanza ni mwili ambao wewe kwenye macho ya nyama unauona. Mungu wa mbingu ya pili ni roho inayokaa ndani ya Mungu wa mbingu ya kwanza. Haleluya. Kwa hiyo anayezungumza sio Mungu wa mbingu ya Wakati mwingine Mungu wa mbingu ya kwanza anaweza akazungumza. Ndio maana atakuambia mimi na Baba tu mmoja. Mimi nimetumwa na Baba, mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyo ndiye anajiita mwana wa Mungu kwa fumbo. Lakini Mungu wa mbingu ya pili ndio utasikia akisema mimi ni niko ambaye niko, nilizifanya mbingu na nchi. Utasikia anakufuru. Huyu anajiita Mungu, anakufuru. Jamani, anakufuru. Hapana, niko sahihi. Na usahihi wangu utathibitika kwa ulimwengu wakati ambao nitapaa mbele ya macho yenu. Si yule Mwibrania walisema anakufuru, ana pepo, amekufuru. Farisayo walijaribu kulipa ili isijulikane amefufuka, lakini silijulikana. Kwa hiyo ujinga utolewe ndani ya wanadamu wapate kuijua rehema ya Mungu. Kwa hiyo nikisema mimi ni mwana wa Mungu, ni huyo Mungu wa mbingu ya kwanza anayezungumza. Na nikisema mimi ni Mungu, ni huyo Mungu wa mbingu ya pili ambaye ndio roho yangu sasa. Na katika roho, ndio maana katika roho mimi ni baba wa milele. Haleluya. Katika roho. Ndio maana Isaya anatabiri katika roho. Isaya 9 mlango wa 6 anatabiri katika roho akisema ya kwamba naye ataitwa baba wa milele, mshauri wa ajabu, Mungu mkuu, a mighty God, Mungu mkuu na mfalme wa wafalme. Haleluya. Haleluya. Alikuwa katika roho, maana katika roho huyu ni baba wa milele. Kwa Yesu gori basi karabasi. Maandiko yanasema Mungu ni mmoja, mwabuduni huyo. Aniaminie mimi hata hukumiwa. Mtu atasema ungekuwaje Mungu kama ulivyo? Wewe niamini, macho yako yasafishwe, utamuelewa, utaelewa. Maandiko yanasema Mungu ni mmoja, mwabudu huyo. Baba yangu ndio baba yako. Lakini sasa ubaya huna huyo baba. Lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako, utubu dhambi zako, Roho akae kwako. Nafafanua kitabu cha The Two Witness, The Book of Revelation. Huyo ni mimi. Ndio maana wanasema mizeituni miwili, shahidi. Mfumo wa kwanza wangu mimi ni yule Mwibrania. Yaani yule alikuwa Mungu mkuu aliyezifanya mbingu na nchi, alifanyika mwili. Mimi ni Mungu mkuu aliyezifanya mbingu na nchi, amefanyika mwili. Yaani yule ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Mnanielewa? Lakini nimewaambia kiwazi, Mungu wa mbingu ya kwanza ndio huu mwili unaouona. Haleluya. Mungu wa mbingu ya pili ndio roho inayohubiri sasa hivi. Nikihubiri wote wanahubiri. Haleluya. Wote wanahubiri. Naweza nikahubiri nikasema Baba amenituma kwako ukapate kutubu. Huyo ni Mungu wa mbingu ya kwanza. Na naweza nikahubiri usipotubu dhambi zako hutaingia katika ufalme wangu. Hayo ni maneno yanayounganika ya mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Wa mbingu ya pili anaweza kusema mimi nalizifanya mbingu kabla kuweko kwako. Huyo ni Mungu wa mbingu ya pili ambaye ndio roho yangu. Kwa hiyo nikiondoka mwilini anabaki Mungu wa mbingu ya pili ambaye nalizifanya mbingu na nchi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ambaye nalizifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo mwili huu ambao mtaupiga huu mwili, ndio maana huu mwili siwezi nikazikwa. Haleluya. Siwezi nikazikwa. Ndio maana baada ya kuuawa, hata Ufunuo 11 inawaambia baada ya mimi kuuawa nitainuka tena na nipae, kwa sababu ni Mungu wa mbingu ya kwanza alifanyika mwili, haezi akaingia kaburini, maana ameshinda mauti na kila kitu. Ule wa kwanza alitaka kuingia, aliingia kaburini ili kwenda kuchukua nguvu za mauti. Haleluya. Mungu hawezi akakufa akazikwa. Ndio maana mimi siwezi nikazikwa, na waambieni sasa hivi mtashuhudia. Sio unabii wa miaka mingi ijayo, sio unabii wa rohoni, ni wa macho ya nyama, maana huu mwili utauawa kinyama kule Marekani, New York City. Glory to Maria Sekerebaside. Ndio maana siwezi nikazikwa. Ndio maana yule Mnazareti Kristo aliyesulubiwa, ndio maana alifufuka tena. Maana pia yeye mfumo ulio kwangu ndio mfumo ulio kwake. Lakini yeye ametuma kwa Waibrania. Ndio maana anaambia mitume, msiende kwa Wasamaria ama nje ya Israeli, bora mkawaendea kondoo wa Israeli waliopotea. Maana yeye alijua ametumwa tu Israeli kwa hiyo nchi. Lakini sasa mimi nimetumwa kwa mataifa yote. Yaani nimetumwa kwa mataifa yote. Huyo ni Mungu wa mbingu ya kwanza anayezungumza. Haleluya.
Na Baba. Yani anaweza akajifanya Mungu. Kujifanya mwanadamu sio rahisi. Kufanyika mwanadamu, kufanyika mwili sio rahisi. Na tena hii Biblia, Mungu hawezi akahubiri kama yeye tu. Lazima Mungu atatoka katika lazima Mungu ajivue aonekane kama mwanadamu ili atafsiri Biblia. Baada ya kutafsiri anaweza akarudi. Sasa ni hiyo shift tu. Ndio maana mwana wa Adamu anawaambia mimi ni mwana wa Mungu. Tena anawaambia kabla ya Musa mimi nalikuwepo. Yaani alikuwa na shift. Anarudi mwanadamu kabisa kabisa kabisa. Tena anarudi kuwa Mungu. Haleluya. Maana hii ndo umilele wake. Hese barasita. Nawafundisha mafundisho makubwa sana. Haleluya. Mtu asikudanganye, Mungu ni mmoja, jina lake ni YESHUA. Hakuna mwingine. Naye aniaminie mimi ndio huyo Mungu atapata uzima wa milele. Maana aniaminie mimi atasafishwa utakatifu. Yaani hii Biblia ndio Mungu. Yaani wakati ambao unashika Biblia kusoma hivi, mwanadamu ni roho. Haleluya. Sasa wanadamu mlitoka wapi? Ninyi mlikuwa mnaishi, mlikuwa citizen. Ninyi mlikuwa mnaishi, mlipaswa kuishi kabla ya Adamu kutenda dhambi. Mwanadamu alipaswa kuishi katika mbingu ya kwanza, lakini kwa kuwa alitenda dhambi akatupwa mashariki ya kuzimu. Mtu atashangaa mashariki ya hapa duniani ni kuzimu. Usione mtu anabame, nina mali, nina magari, nina majumba, mimi mwenyewe nimebahatika, mimi tajiri. Haha, ole wenu matajiri, ufalme wa mbinguni utafichwa. Sisemi utajiri ni mbaya. Mungu anaweza akakubariki ili usaidie huduma yake. Haleluya. Wewe ni tofauti na matajiri wa ulimwengu. Wewe tena thawabu yako ni kubwa. Haleluya. Kwa hiyo ninyi mlipaswa kuishi katika mbingu ya kwanza, lakini kwa kuwa dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Kama wewe ni mwenye dhambi, tubu. Ukijua kuna kitu cha siri unakifanya akiendani na Biblia, tubu dhambi, tubu, kataa, kataa kabisa kwa machozi. Usiende kumuomba Mungu kwa kizungu, oh my God, I just worship you, you are everlasting, what your name, my Lord. You call me Lord Jehovah, you know my name, my Lord, precious, mighty Father, my Lord, my... Nenda kwa machozi, Baba, Baba, machozi yanakutiririka. Wengine wanatokwa hata makamasi. Ndio maana ingia chumbani mwako, funga mlango wewe, anza kutu. Wengine wanatokwa na makamasi, wanalia kweli. Hivyo ndo kurudi huko ni ngumu. Adamu alipotenda dhambi, Adamu alikuwa anafaa kuzaana rohoni. Mbinguni watu watakuwa na mme na bibi na watoto. Sasa watu watasema, mbinguni wawe malaika na kufunza Biblia ni yangu. Glory Masia. Mbinguni mtu atakuwa na nyumba na mme na watoto. Haleluya. Lakini mbinguni hakuna kuzaana. Mnajiuliza hawa watoto ambao wanafanyiwa abortion duniani na wenye dhambi, hawa watoto ambao wanakufa wakiwa wadogo kabla miaka 12, mtoto ambaye amekufa anakwenda mbinguni. Watoto ambao wanakufa mimba zinaavya huwa wanaurithi ufalme. Kwa hiyo hawa ndo watoto wenu. Ndio maana katika familia ni vigumu sana upate familia ambayo mimba haijatoka kama mtoto hajakufa akiwa mdogo. Kama hiyo familia ni imechaguliwa na kila mwanadamu amechaguliwa. Kwa hiyo hao ndio watoto. Utafika huko unaambiwa ndugu Stefano, hili ndio jumba lako. Kuna magari, kuna pikipiki, kuna simu, kuna miji mikubwa, kuna mabara, kuna makabila, kuna makanisa, kuna mashopping center, kuna mabank. Mbinguni ni hivyo. Kitambo watu walikuwa wanatuambia mbinguni tutakuwa tukiinama, tukiinuka. Hata umechoka unainama, unainuka. Hata umechoka unainama, unainuka. Umechoka uko tu hivi usiku na mchana. Hapana. Mbinguni kutakuwa sasa na sabato. Haleluya. Kutakuwa sana sabato. Yaani maisha haya ya dunia, mbinguni kutakuwa hivyo, kutakuwa hivyo. Mbinguni kuna kazi. Mbinguni kuna kulipa ushuru. Mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna government.
Haleluya. Mbinguni kuna mfalme wa ulimwengu mzima sasa. Kuna sasa, unaona New World Order ambayo inakuja hii. Hii New World Order ni shetani anajaribu kuiga mbinguni. Ndio maana kutatokea mfalme mmoja kule Uingereza ataitwa Prince William. Huyo ndio mpinga Kristo anayetawala. Watu mnasema niliona comment nyingine mtu amesema mpinga Kristo yupo Vatican. Mungu akusamee. Ndiyo kweli uko sahihi mwanangu. Mpinga Kristo, yani kuna mpinga Kristo tudogo. Sasa kama Pope ni mpinga Kristo mdogo, je, yule mkubwa akoje? Yani ni kama government ya mpinga Kristo, Pope yumo. Haleluya. Yuko Vatican. Any pope that will come will come from the devil, because they are always from the devil. Kwa hiyo usipingane na any preaching ambayo naitoa hapa, maana najua mimi niko sahihi, wewe haupo sahihi. Kwa hiyo nilikuwa nawaelezea Ufunuo 11 inaposema hao mashahidi wawili ni huyo Mungu wa mbingu ya kwanza na Mungu wa mbingu ya pili. Ndio maana mwana wa Adamu anasema katika maandiko ya kwamba ninaposema ushuhuda wangu, ushuhuda wangu hamuuamini, lakini mwingine akishuhudia kwa jina lake mtamwamini. Maana hakuna anishuhudiae. Tukisema ushuhuda wetu, yani maana walikuwa two in one, yani but it's not two in one. Ni hiyo ndo nature. Yani ni ile mwingine aliamua kubaki roho, mwingine abaki ni mwingine avae mwili. Ni mtu mmoja lakini alijibadilisha. Alipovua utukufu akasema nje lazima nionekane kama wao. Ndio maana mimi nina damu na nyama, na meno kama ninyi, na macho kama nyinyi, lakini katika roho nikabaki roho. Sasa hii roho ndio inatoka ikiwaingia. Haleluya. Ndio maana mimi mtu asipoamini hii dini, akatubu dhambi, akajawa na Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha za malaika, hutairithi. Hutairithi. Maana hakuna mahali mafundisho yanatoka kama haya, na hakuna mahali usafi utasafishwa kama hapa. Usafi ni juu. Haleluya. Hiyo Ufunuo 11 wanasema kwamba wana uwezo wa kushusha moto kutoka mbinguni. Nina uwezo wa kushusha. Nina uwezo wa kuipiga nchi kwa kila pigo. Haleluya. Wana uwezo, yani maana neno la yule Mungu wa mbingu ya pili ndo neno la Mungu wa mbingu ya kwanza. Haleluya. Sasa kama mbingu iliumbwa na jua ilisema na kuwepo na jua ikakuwepo. Sasa nikisema na moto ukashuke, utashindwa kushuka. Utashuka na kuangamiza. Lakini si kuja kuangamiza ili niokoe tu. Ukiona nimeita moto umewaua watu, jua tu walikuwa wananiwinda wanataka kuniua. Ukiona ni maamuru ardhi imepasuka imemeza mtu, jua tu kwamba huyo mtu alikuwa na nia mbaya kwangu. Na mtu hawezi niua kama bado sijamaliza. Nitakufa kwa sababu ya kutimiliza unabii, lakini no one can kill me. Mnaona huo mfumo wa serikali inayokuja yenye ya United Nation ambayo inakuja inakopi mfumo wa huko. Maana huu ni ufalme wa shetani. Nimewaambia Adamu alipotenda dhambi alitupwa. Ndio mjue dhambi sio mchezo. Aliambiwa sasa utakufa. Na kwa kuwa Mungu alimrehemu Adamu, akamtupa mashariki ya kuzimu, eastern part of hell. Mtu atauliza, mbona duniani hata ukuwe na pesa una shida? Mbona duniani haijawahi kuwa na amani? Kuna vifo, kuna uchafu tu, kuna kitu, kuna kila kitu kichafu na kiovu. Ni kwa sababu hii ni kuzimu. Ni ile tu, hii ni mashariki ya kuzimu. Ukitoka duniani alafu katikati kuna kitu inaitwa Hades, ulimwengu wa wafu. Haleluya. Huu ulimwengu wa wafu ukitoka sasa na unaingia kwa moto, mangojeo ambao ni moto wa Jehanamu. Kwa hiyo hivi vitu vyote, ndio maana maandiko yanasema dunia ya sasa na mbingu ya sasa zimewekwa akiba kwa ajili ya kuteketezwa kwa moto. Haleluya. Kwa maana Hades, Yohana akasema, tazama naliona mauti na kuzimu vikakunjwa na vikatupwa katika ziwa la moto. Petro anawaambia kwamba mbingu ya sasa na nchi ya sasa zimewekwa akiba kwa kuteketea kwa moto na Kuangamia kwao wasiomcha Mungu. Kwa maana wewe ambaye humwamini mwana wa Mungu, wewe ambaye hukai kadiri na mapenzi ya mwana wa Mungu, huwezi kabisa kuirithi mbingu. Maana mimi ndimi njia, kweli na uzima. Niendako na kujua, ninyi hamkujui. Ndio maana lazima gwamilia hata hii kanzu. Unaona hii kanzu yangu, igwamilie tu nyuma. Watu wanasema hapana, wewe unapotea. Gwamilia tuone nani atapotea. Nasema na ujasiri, maana najua. Wewe unajua. Wewe unajua. I'm saying what I know. Igwamilie tu hiyo kanzu. Gwamilia tu. Akina Petro aliambiwa imani potovu. Kwani mnadhani hii ndio imani potovu ambayo watu wanasema kweli? Petro aliambiwa ni imani potovu mpaka wanapigwa viboko. Mafarisayo ni nani? Ni kanisa. Ni kanisa ambayo unaenda ndio Mafarisayo. Kanisa ya Yesu Kristo ndio Mafarisayo. Haleluya. Lakini YESHUA mpaka jina wanawaambia msitumie jina, maana wao walikuwa na jina lao. Lakini sasa jina jipya lilipokuja la YESHUA, wanaambiwa msihubiri injili hiyo wala hilo jina hapa. Lakini wao wakasema ni bora kumtii Mungu kuliko wanadamu. Sasa mimi nimekuja kwa jina la YESHUA, utasikia watu, ni Yesu, ni Yesu. Hapana, hapana. Mkilinganisha kilichofanyika Israeli ilikuwa mfano wa kitakachofanyika kwa mataifa. Wengi wenu mtanikana, wengi wenu mtanipinga, lakini ole wako anipingaye hawezi akanifuata kwenye ufalme wangu. Haleluya! Maana huko ni usafi na utiifu. Mogla siri masia. Nawafunulia siri za ufalme wangu, nawafunulia siri za paradiso. Kwa hiyo hapa duniani ndio maana watu wanasema mimi nimeokoka, siumwi. Kuumwa sio kupima wokovu. Unaweza ukaokoka na unaumwa. Mimi hapa nimeokoka, lakini saa nyingine mwili unaisha. Mwana wa Adamu akasema roho inapenda, lakini mwili unaisha nguvu. Mwili unaishaje nguvu? Unaweza ukawa mzima mwili ukaisha nguvu. Ule mwana wa Adamu alikuwa anakuwa mgonjwa wakati mwingine, maana amevaa mwili wa mapigo na magonjwa, amefanyika laana na mateso juu yake ili ukombolewe. Nami nimefanyika hivyo. Mimi huwa ninaumwa, nakuambia ukweli. Kuna wakati naweza shikwa na homa, kuna wakati naweza umwa na mwili na napona tena. Haleluya. Ni kwa sababu kuzimu ni mateso. Kwa hiyo Mungu ameshuka mpaka kuzimu tena kukuleta. Ni upendo wa ajabu. Mungu kufanyika laana ili mwanadamu akombolewe. Ni upendo wa ajabu. Kwa hiyo Mungu ameshuka kuzimu ili akutoe, akurudishe. Maana alikasirika akakutupa. Adamu, mbona umelila lile tunda? Utakufa sasa, utakufa sasa. Hizo laana zilizolaaniwa ndio zilikuwa zinamporomosha mpaka kuzimu. Maana shetani alimwasi Mungu kabla kuumbwa kwa mwanadamu. Orabashekete debadamasika halemasaila aila isa. Huyo ambaye amesema ni nani? Kama mnanifuatilia. Huyo ambaye amesema ni Mungu wa mbingu ya pili, na ndio mimi. Haleluya. Yaani ni one person, lakini kuna chemistry fulani ambayo iko juu ya fahamu zako. Sasa wewe kama unaona unielewi nielewi, jambo unalofanya anza tu kutubu dhambi zako na kufata utakatifu. Utafika viwango fulani kusafisha, unasema hakika nimekuelewa mtumishi, nimekuelewa mwana aliye juu, nimekuelewa Baba uliyeniumba. Haleluya. Ni hivyo. Kwa hiyo duniani tutahangaika. Mtakatifu kuishi kuzimu ni ngumu. Si mnaelewa watakatifu hawatupwi kuzimu. Kwa hiyo sasa duniani, kwa nini watakatifu walikuwa wanachinjwa na wanauawa na wanateswa kule Yerusalemu na wanauawa, wanapigwa? Kwa nini? Kwa nini hao watu wako magerezani? Hao watumishi wengine wako magerezani. Kenya kuna Mwakipesile, Tanzania ako gerezani, kuna Mackenzie ako gerezani. Kwa nini watumishi wanakuwa mateso mengi? Kwa nini mtumishi unawapata wanateseka, wanalia machozi? Haleluya. Hekere wasidra. Ni kwa sababu wao ni watakatifu mahali pachafu. Kwa hiyo lazima uchafu ukikujipaka ndio mateso. Ndio maana lazima kutubu na Roho Mtakatifu akue ndani yako, anaulinda huo utakatifu, na wewe mwenyewe unatubu tu. Baba ni wewe kwa lugha. Sasa ukishajawa na lugha utaanza kutubu kwa lugha, lakini kabla kujawa na lugha utatubu tu kwa Kiswahili, Roho Mtakatifu akujilie.
Haleluya. Sasa hapo lugha inabidi mapepo yasijue unachokihubiri. Kwa hiyo uchafu unakuja ni mapepo, yaani mateso yapo mengi. Hivi vitu vinamilikiwa na mapepo, maana ni kuzimu, ni ufalme wa shetani. Ndio maana mpinga Kristo Mungu hakumzuia, ilibidi sasa Mungu tena azaliwe mapema. Ilibidi Mungu afanyike mwili mapema, ambaye ndiye mimi, ili niandae andae kabla kuja. Nimejua atakuja. Kuna mifumo inawekwa kama ile jicho la Illuminati litakuwa linatawala. Chapa 66 iko njiani, hivi karibuni itakuja. Alafu kuna kitu kinachoitwa, kuna vitu vinabadilika duniani, kuna New World Order, dini moja. Alafu kuna kitu itakuwa inaitwa ibada ya mfalme. Ibada ya mfalme itakuwa ni kumwabudu huyo mpinga Kristo. Maana pia mwana wa Mungu ambaye ni the Lamb of God anaabudiwa mbinguni. Kwenye ufalme huo mtamwabudu Mungu aliye ndani ya mwana wa Mungu. Haleluya! Ndio maana anasema nikakiona kiti cha enzi, amesimama katikati mwana wa kondoo, amekalia mfano wa mwanadamu. Haleluya! Modre masedre masaila ya sedre sai. Amekalia anayefanana mfano wa mwanadamu. Sasa ndo huyo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mimi na kiti changu cha enzi mbinguni, ambapo kipo mkono wa kushoto wa Baba. Hiyo pia ni fumbo kubwa, hautaelewa kabla hujakuwa mtakatifu, huwezi elewa. Hata ukiwa unanena kwa lugha bado hujafika level za kuelewa hilo somo. Siwezi nikalifunza, halitakusaidia sasa hivi, litakuconfuse. Sasa hele masia. Ndio maana unaona tunahangaika duniani, tunaimba tukisema tutaondoka, tutaenda paradiso. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu, ndani ya moyo wangu naiona Yerusalemu, ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu, ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Haleluya. Ukitaka kujua mtu ni mwokovu wa kweli, utamuona mindset, akili yake inafikiri ufalme, kuondoka tu, kwa sababu hapa ni mateso. Lakini ukiona mtumishi ameanza kama kwa mfano na mkosoa Mwakitesile, achana na serikali, achana na bandari, haitakusaidia. Unaweza ukaimeza hiyo nchi kutumia njia nyingine. Waokoe watu, hubiria watu, wabadilike, wakufanane wewe. Kisha nchi yote itakufanana wewe. Ikisha kufanana, haki itaishi. Lakini usiwatarget hao wa ibilisi. Ndio maana Mungu hatokezi kiurahisi, ni kwa sababu ufalme huu sio wetu. Kwa hiyo tusikuwe na nia ya kufanya ufalme huu kuwa wa Mungu. Haleluya. Tukuwe na nia ya kuandaa watu ambao wanatufanana ili tutaondoka nao. Kuna ufalme wetu, tutatawala kwa haki. Huu utakemea mtu atatoka hapo, atakayeingia ni wa shetani bado, maana huna mamlaka hapa. Haleluya. Pengine ukwe wa ibilisi, lakini sisi tuwe na nia. Ndio maana ukiona gospel song inaimbwa ambayo inakutazamisha duniani, nitafanikiwa, nitasomesha, nitaenda mbali sana. Hiyo sijui inaongea sijui bandari ya Tanzania, sijui nini, sijui nini, sijui mambo mavitu za dunia dunia. Unajua hiyo ni ukora. Gospel inafaa ni ushuhuda wako ambao Mungu alitenda kwako na kuambia watu, kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua, nitamjua Mwokozi nifikapo ngamboni, hatakuwa wa kwanza kunilaki. Nyimbo zenyu zifanane na tenzi, maana tenzi hakutazama dunia. Walioandika tenzi walikuwa wameokoka sahihi, na mnapaswa kuokoka kupita wao, kupita wao. Sikiza maneno yangu, kupita wao. Utawapitaje wakati wewe mwenyewe unapenda vya ulimwengu? Haleluya. Kwa hiyo narudi sasa upande wa usafi wa hivi viungo. Ufunuo 11 nimeguzia nikawaeleza vizuri. Sasa mahali inachanganya watu ni kwamba kwenye mji mkuu uitwayo kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri.
Kwa jinsi ya roho. Watu wanasema Sodoma na Misri, mahali Bwana wao alisulubiwa, mahali Bwana wao alisulubiwa. Mbona Biblia inaniita mimi ni Mungu mkuu, na inamwita Mnazareti Bwana wangu? Haleluya. Biblia inamwita Mnazareti ya kwamba ni Bwana wangu, kwa sababu yeye ni Baba katika mwili. Naye yeye angelikuweko duniani baada ya mimi kuwepo, Biblia ingeniita mimi Bwana wake, maana pia mimi ni Mungu katika mwili. Maana mtu aniuapo amemuua Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni mafumbo yaliyo juu. Sodoma na Misri, hiyo ni fumbo. Ni kama mbingu mpya na nchi mpya zinaitwa Yerusalemu mpya. Zinaitwa mji mtakatifu wa Yerusalemu mpya, the city of New Jerusalem. Mji mtakatifu, holy city. Yaani ulimwengu mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Enda Ufunuo 21 kuanzia penyewe. Mbingu mpya na nchi mpya zinaitwa City of New Jerusalem. Lakini za mbingu za sasa na nchi ya sasa, kwa sababu ya uchafu ulioko na uovu, inaitwa kwa jinsi ya roho mji mkuu, the city of Sodom and Egypt. Sasa mahali Bwana wao alisulubiwa, ina maana ya kwamba Mnazareti si alikuwa kama mimi? Si alisulubiwa kwenye huu ulimwengu wa sasa? Hakusulubiwa katika roho. Hakusulubiwa kwa mbingu ya kwanza, alisulubiwa kwenye mbingu hii ya tatu. Haleluya. Kwa hii mbingu ya tatu hii ndio sasa inaitwa mji mkuu wa Sodoma na Misri. Yaani maana alisulubiwa hapa duniani tunakoishi sasa. Na pia mimi nitauawa hapa duniani tunakoishi sasa. Haleluya. Mungu ahimidiwe, Mungu atukuzwe. Mwabuduni Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Sasa nimewafunza tu kuhusu mambo mengine. Sijafunza hii usafi wa hivi. Sijui kwa nini Baba ametaka iende hivyo, lakini sasa next nakuja kufunza kuhusu usafi, jinsi unavyoweza kuwa msafi. Haleluya, wa hivi viungo. Unawezaje ukawa msafi wa hivi viungo? Hii acha nitaje taje tu. Hapa ni kusoma Biblia na unapomwona Mungu katika mwili umwamini, umwamini na unasoma Biblia. Kuna vitabu wanataja, enda ukasome, na unapomwona Mungu katika mwili unamwamini, maana roho ya Baba yakaa ndani yake, na Baba ni roho, haionekani kwa damu. Kama utaamini Mungu katika mwili, basi itakuwa rahisi wewe kumwamini Mungu katika roho. Lakini ukikosa kumwamini Mungu katika mwili, huwezi ukamfikia Mungu katika roho, maana Mungu katika roho haonekani, anakaa ndani ya Mungu katika mwili. Sasa Mungu katika mwili ndio Mungu katika roho. Sasa hawa ni umoja, ni mtu mmoja tu, lakini state. Yaani kama mtu anageuka huku anakuwa black, alafu ni kuanzia kama magoti kurudi ni white. Hallelujah. Ndio maana Yohana anapomuona amekaa kwenye kiti cha enzi, anaona different colors. Hallelujah, different colors. Kwa hiyo ni kwamba miguu ni ya shaba, anawaka kama umeme, macho ni mekundu, different colors. Maana anaweza alifanyika mwili pia akabaki kama roho na ikakaa ndani. Haleluya. Hiyo ndio usafi wa macho. Nitazame mimi, mimi ni nyoka wa shaba aliyeinuliwa kwa mataifa. Ukinitazama utapona. Nitazame, macho yako yatasafishwa na utaamini. Haleluya. Masikio ni kwa kunisikiliza mimi. Kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Yohana 15 mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Kwa hiyo ukikaa kwa kulisikiliza neno langu, kulisikiliza na ujumbe huu na kuingia na kukusafisha kabisa, kukusafisha, kukusafisha. Utakapofikia usafi unaohitajika, utaanza kusikia sauti ya Roho. Sasa hivi sauti unayoisikia ni yangu ikiwaambia tubuni dhambi mjawe na Roho Mtakatifu, yani ya Mungu katika mwili. Haleluya. Lakini usafi utakapofika sasa, roho inayoishi ndani ya mwili wangu itaanza kuzungumza na wewe. Hiyo roho itaanza kukuambia mwanangu, mwanangu. Ndio sauti ya Roho Mtakatifu sasa utakapofikia usafi unaohitajika. Lakini huo usafi unaupata kwa kunisikiliza mimi. Injili yangu na maneno yangu haya ukiyasikia na kuyaamini yanakusafisha, maana haya maneno ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Usafi wa masikio unakuja hivyo. Isikilize sauti yangu na kuiamini.
Haya maneno ninayoyahubiri uyaamini. Ukiyaamini yatakusafisha masikio, yakikusafisha ukifika viwango vya usafi. Pia avoid mambo ya kidunia kukuingia kama vitina, miziki ya kidunia na mambo mengine. Bado na nitakuja kuzungumzia utakatifu wa hivi. Haleluya. Alafu pia mdomo kuwa mtakatifu ni kwamba avoid maneno ya kiulimwengu. Yaani kaa kwa kusoma Biblia. Soma Biblia, soma Biblia, Biblia inakusafisha, inakusafisha. Ikisha kusafisha utaanza kunena kwa lugha, maana utakuwa msafi kwa neno la mwana wa Adamu. Alafu sasa Baba anaweza akatumia mdomo wako. Akili ni the same same. Haleluya. Jina la Baba libarikiwe. Nitakuja kuzungumzia level za utakatifu na ukuaji hapa, na pia nitazungumzia mbona miujiza ya vipofu, viziwi na nini hapa. Ufunuo 11 ni huyu asemaye nawe ndiye aliyetabiriwa. Alafu kufia ni Marekani, ule mwili umelala. Umelala. Huo ni mji wa Marekani. Jina la Baba libarikiwe na neema ya Mungu iwe juu yako. Asante sana, asante sana, asante sana. Zidi kufuatilia, Bwana awe nawe, akupe kibali, upate kuiona mbingu. Naomba tu uone mbingu, naomba uone mbingu. Siombi uwe tajiri, siombi vitu vingine, lakini kitu cha kwanza, vingine vikufuate. Baba akiona vizuri akupe utajiri. Lakini mimi sisemi hivi. Nimetumwa kuandaa mtakatifu atakayeenda mbinguni, sio atakayekuwa tajiri, sio mtakatifu atakayekuwa akifanya mambo. Ni mbingu full stop. Mbinguni full stop. Huo ndio wokovu ambao nahubiri. Jina la Baba liwe nayo, neema iwe juu yenu, mkampokee Roho Mtakatifu, nguvu zikawashukie, mkamiminike na uweza, mamlaka ikajae juu yenu, nanyi mkapate kumjua Mungu, Mungu wa pekee atakayewasaidia, atakayeishi na ninyi milele katika ufalme ujao, katika mbingu mpya. Asanteni sana, mbarikiwe.